Kufuatia kuwepo kwa sakata la kutoonekana kwa kiongozi wa BAVICHA Deusdedit Soka na wenzake wawili, jeshi la polisi nchini limedai kuwa limepokea taarifa zisizokuwa na shaka ya kwamba viongozi wa CHADEMA wamefanya kikao kwa njia ya kielektroniki, yani Zoom, na kukubaliana kuunda vikundi 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetolewa hii leo Agasti 30 mwaka 2024 imesema njama hiyo imekuja baada ya viongozi hao kuonyesha kutokuridhika na maamuzi ya mahakama yaliyotolewa hivi karibuni kuhusu viongozi hao ambao hawajulikani walipo. Aidha, jeshi la polisi limesema taarifa nyingine walioipata isiyokuwa na shaka ni kwamba viongozi hao pia wanakusudia kuhamasisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali hapa nchini. Ikumbukwe Agasti 28 mwaka 2024 Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam ilitoa uamuzi kuhusiana na shauri lililowasilishwa mahakamani hapo, ambapo miongoni mwa maamuzi yaliyotolewa ni pamoja na kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua walipo viongozi hao wasiojulikana walipo. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia amri hiyo ya mahakama limekiri kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ulishaanza toka awali baada ya kuripotiwa kupotea kwa viongozi hao. Kadhalika, jeshi la polisi limetoa onyo kali kwa yeyote atakayeendelea kuratibu, kuhamasisha au kushiriki katika uhalifu wa kupangwa ambayo imeelezwa lengo lake ni kutaka kuvuruga amani ya nchi. Sanjari na hayo, jeshi hilo limesema kwa msisitizo mkubwa kuwa atakayefika katika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu wamejiandaa kumkabili ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Agosti 28, 2024 Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitoa maamuzi yake kuhusiana na shauri lililokuwa limefikishwa mbele yake, na miongoni mwa maamuzi ambayo ilitoa ni kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa Baraza la Vijana CHADEMA BAVICHA wa wilaya ya Temeke ambao ni Deusdedit Soka na wenzake wawili. Jeshi la polisi lilipokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ulikuwa imeshaanza baada ya kupokea taarifa za kupotea kwa watu hao. Baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, jeshi la polisi limepata taarifa za uhakika za viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kufanya kikao kwa njia ya kielektroniki, yani Zoom, na katika kikao hicho miongoni mwa mambo ambayo wamekubaliana ni kama ifuatavyo: waanze kuhamasisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali na ofisi mbalimbali. Pili, wahamasishe na kuunda vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa yeyote yule atakayeendelea kuratibu, kuhamasisha na kushiriki katika uhalifu huo wa kupangwa ambao lengo lake ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Baada ya kushindwa kwa mikakati yao, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la polisi lingependa kusisitiza, atakayefika katika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu atashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria.